Na feel hiyo idea ya kugo against Ruto ina make sense, but sasa issue ni tunaweza kuwa divided on the point that tuko attracted to different people. Kuna wenye tuko attracted to logic ya Maraga, kuna wenye watakuwa attracted to tribalism, kuna wenye watakuwa attracted to so many different ways, na hiyo ndio itatu skew, I mean itatu scatter, na feel so ni ngumu. Politics acha ikuwe tu politics. Wewe hustle tu mambo yako. Sasa hata tutafanyaje?
Bidii itabidi sasa.
Tutafanyaje?
Tukitokea tuseme sisi wote tuende na.
Sasa shida ni wewe mnatokea tuseme tunaenda na yeye. Ametupatia hata oomph ya kuonyesha anaweza shinda election.
Si bora tujapatia.
Mtu mwenye nilikuwa na feel ako na hiyo oomph ni Matiang'i. Hata vile amekuwa akiongea vitu zingine mpaka najiuliza. Ama wewe si political.
Matiang'i pia.
Anyway, hatuna a cleaner person. Itabidi tu tumeenda against, but mimi naogopa sana tukonge tunafanyanga hivyo politics yetu ikuange against hata ikuwa na better person. Sasa hii tunaenda against huyu. Mtaishingi hivyo. Sasa hii tunaenda against hata ipata mtu.
Hadi tupate.
Sababu anytime ukienda against, you don't go for the better option. You go for the option that is. You go for, ni kama saa hii ukienda hoteli uulize, by the way, mko na your favorite food? Let's assume nataka rice beef stew. Wakwambia hiyo hatuna. The next one you're like, ah, mko na nini? Akwambia tuko na rice beans. Hupendi rice beans but utakula. Juu it is what is available. So tukiendanga na hiyo mentality tutakuwa tunaangukianga what is available. Kila siku tutakuwa tunapatanga what is kwa hiyo grain star itakuwa tu what is available. Which now becomes a problem.
Usikuwe easily swayed na because hata mtu analeta hiyo narrative ya huyu against anataka tu support mtu mwingine, na huyo msee mwingine ni mtu wake tu labda, so hatuna kitu concrete.
Like siku hizi. Wagwan Bukli leo ajebonga sana.
Kwa politics anashuku jamaa.
Ndio maana unaambia ngoa, tafuta boyfriend anajua kila kitu. Siku anafika mahali ya politics ananyamaza.